Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao Mungu ametupatia ili tuweze kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tukiweka imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu atatuongoza, Mungu atatujalia neema, Mungu atatufungulia njia, Mungu ataendelea kututetea katika hali zetu zote za maisha. Tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ya 15. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambieni. Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamuwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwalo nje hata likakauka. Watu huliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mtapewa. Baba yangu hutukuzwa kama mkizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Mimi nimewapenda nyinyi kama vile Baba alivyonipenda mimi. Kaeni katika upendo langu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mtapewa. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mtapewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Hii ni kama condition. Mungu hana shida na kukupea chochote ambacho unaomba, atakupea, lakini ni lazima uwe ndani yake na maneno yake yakae ndani yetu, yakae ndani yako, ndani yetu. Hapo ukiomba chochote utapewa. Yaani Mungu anataka tuunganike na yeye. Mungu anataka tuwe kitu kimoja na yeye. Je, umeunganika na Mwenyezi Mungu? Ukiunganika na Mwenyezi Mungu, Mungu atatenda.
Ukiunganika na Mwenyezi Mungu na uombe chochote, Mungu atatenda. Yaani mawazo yako yakiwa ya kimungu, ukiwaza kama Mwenyezi Mungu, ukitafakari kama Mwenyezi Mungu, yaani hata Mungu anakupa neema ya kipekee ili chochote ambacho unaomba unafanya nini? Unapata. Chochote ambacho unaomba unafanya nini? Unapata. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini siri ni pale kwamba tukae ndani ya Kristo na maneno yake yakae ndani yetu. Kwenye somo letu la leo, Kristo mwenyewe anasema, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yeye ndiyo mzabibu. Kuna wa kweli. Kuna mizabibu mingine ambayo sio ya kweli. Angalieni saa hizi ulimwengu vile uko. Watu wanajiita Yesu, wanafanya nini? Wanasema ndio Mungu amekuja saa hizi. Ni mizabibu ambayo sio ya kweli. Lakini Kristo anatuambia yeye ni mzabibu wa kweli na baba yake ndiye mkulima. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye huliondoa. Tuko hapo. Je, wewe unaweza ondolewa ama utabaki? Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Ujue sisi tumeunganika na Mwenyezi Mungu, tumeunganika na Kristo kupitia njia ya umwilisho, kupitia maisha yetu ya sakramenti ya ubatizo, tumeunganika na Kristo. Sasa swali linakuja kwetu. Je, wewe ni tawi linalozaa matunda? Wewe ni wa faida kwa kanisa lake Mwenyezi Mungu, kwa familia yako, kwa jumuiya yako. Kweli kwenye akili hata za kibinadamu za kawaida, ukiona tawi, ukiona mti ambao uko na matunda, huwezi kata chini. Hauwezi. Chenye unaweza fanya ni kuchonga vizuri, pruning, ili ukazae zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Nakumbuka kuna wakati fulani kwenye boma fulani walikuwa na miti ya matunda mengi, miti mingi ya matunda, matunda ya mapera. Na sasa kijijini watoto walikuwa wanaenda hapo kwenye hiyo miti wanakula mapera, mara wenye ile boma wanawafukuza, wanafanya nini. Na ikafika mahali pengine walichoka na watoto kwa sababu watoto wa kijiji walikuwa wanaenda kula hapo, wakakata hizo miti zote, sijui zikawa kuni. Akapanda miti yenye haina matunda, haina miti ya kawaida ambayo sio miti ya matunda, na kuambia haikumea. Wakarudia, haikumea hivi tena, ikakufa. Kwa sababu gani? Hauwezi ukaharibu mti wa matunda. Mungu ndiye anajua kwamba ni mbinu ya kulisha watoto wake.
Kumbuka tukitoka shuleni tulikuwa tunapitia hapo kwenye mapera tunakula, tunafukuzwa tena kesho tunarudi. Tunapigwa tunarudi. Sasa hauwezi ukakata mti ambao uko na tawi ambalo liko na matunda. Inamaanisha lenye halina litakatwa, lenye halizai litakatwa. Mimi na wewe wana Padre Pio tu wa Kristo. Kwa hivyo inatakikana tuzae matunda ya Kikristo ndio tusiondolewe. Matunda ya Kristo ni kama yapi? Uvumilivu. Je, wewe mwana Padre Pio ni mwana Padre Pio ambaye unavumilia? Unavumilia mpaka wakati wake ufike. Niliwaambia huwezi toa parachichi, huwezi toa avocado kwenye mti asubuhi saa 3. Saa 3 na dakika 10 umeanza kufinya finya uone kama imeiva. Unakaa kidogo, saa 3 na dakika 25 unaanza kufinya finya. Hapana, utangoja siku 2-3 ndio uende kuangalia avocado yenye nilitoa kwenye shamba, je, imeiva ni kule? Uvumilivu ni matunda, ni tunda la Kikristo. Upole, upendo, msamaha, ushirikiano, ukarimu, moyo wa huruma. Maisha ya sala, maisha ya kujitolea na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Maisha ya kujitolea na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye unaweza sikiliza watu wengine. Mtu ambaye uko tayari kuachia. Hauna tamaa ya mambo ya ulimwengu. Kutendea watu wengine haki, kutonyanyasa watu. Kutonyanyasa watu ni mambo mengi. Ukweli, honesty. Sasa haya na matunda mengine inatakana tuzalishe, ndio tusije tukakatwa tukaondolewa. Takana tuzae zaidi. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambieni. Ujumbe gani huo? Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Je, uko ndani ya Kristo? Je, mwana Padre Pio uko ndani ya Kristo? Kristo uko ndani ya Kristo? Kristo yuko ndani yako. Mtu ambaye Kristo yuko ndani yake na yuko ndani ya Kristo, tunamsikia unavyoongea, unavyotembea, kule ambako unaenda, vitu ambazo unafanya zinatuelezea mengi kuhusu wewe kukua ndani ya Kristo na Kristo kuwa ndani yako. Ndio maana tumsifu Yesu Kristo.
Hii sio siri. Kenya, watu ambao wamekuwa wakituambia wako ndani ya Kristo wamepatikana na mauaji, miili zimepatikana kwenye misitu, umetupu huko, umetupu huko, natuambia Kristo yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Kristo. Nashangaa ukweli uko wapi? Je, huyu mtu amesimama kwa ukweli gani? Ako upande wa Kristo huyu mtu kweli? Sasa ujumbe ambao tunaambiwa ni tukae ndani ya Kristo na Kristo akae ndani yetu. Ukikaa ndani ya Kristo unakuwa mwanga. Ukikaa ndani ya Kristo unakuwa taa. Ukikaa ndani ya Kristo unaongoza mambo mengi. Ukikaa ndani ya Kristo mtazamo wako wa maisha ni tofauti. Ukikaa ndani ya Kristo, ukikaa ndani ya Kristo mambo inakuwa nini? Tofauti. Mtu ambaye yuko ndani ya Kristo tunasikia hata jinsi anavyoongea. Tumsifu Yesu Kristo. Mnakumbuka kwenye wakati wa mateso ya Kristo, wakati wafuasi wake walikuwa wamemtoroka, hata Peter alikuwa amemtoroka. Alipoulizwa, huyu mbona anakaa kama yule? Mbona anafanana kama yeye? Kutembea kwake, kuongea kwake. Hata kama alikuwa anakataa, wanajua huyu ni nani? Ni Mkristo. Huyu ni mtu mfuasi wa nani? Wa Yesu. Sasa hata sisi wana Padre Pio, hata tusipoongea, nitakana watu wajue kwamba kwenye kutembea kwetu, kuongea kwetu, vile jinsi tunavyotendea wengine, sisi ni nini? Ni Wakristo. Sisi ni Wakristo. Tunamcha Mungu, tunampenda Mungu, tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumeweka imani yetu kwake nani? Mwenyezi Mungu. Sasa tushikilie mambo, tukae ndani ya Kristo. Na neno la Mungu liko wazi hapa, linasema namna gani? Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamuwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Mtu ndio maana angalie matunda ya mauaji huku kuje, nimewaambia hiyo ni matunda mabaya. Inamaanisha huyu mtu hawezi zaa matunda mazuri kwa sababu hayuko ndani ya nani? Ya Kristo. Hayuko ndani ya Kristo. Sasa wana Padre Pio, mimi na wewe hatuwezi bila kuunganika na Kristo. Hatuwezi. Hauwezi, au hakuna mahali utaipata tawi liko kwenye hewa peke yake limesimama hivi linasema mimi najitegemea. Hatuwezi sema tunajitegemea. Kila wakati napokuwa katika huduma, hautanipata nikisema mimi nafanya huduma kwa kujitegemea mimi. Hapana, ni Mungu. Sasa Kristo ameliweka wazi tujue kwamba hatuwezi kuzaa matunda bila yeye. Kama ni matunda mabaya, utazaa matunda mabaya ya mauaji, ya sijui nini, ya kishetani, vitu kama hizo. Lakini matunda ya Kikristo ambayo nimeyataja, baadhi yake nimetaja hapo juu, utafikia hapo kama uko umeunganika na nani? Na Kristo.
Kristo anasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Tawi, mzabibu unaweza kaa bila matawi, lakini tawi haliwezi likaishi bila nini? Mzabibu, bila mti wenyewe. Kwa sababu hapo ndo unapata chakula, hapo ndo unapata support ya kusimama, hapo ndo umeegemea, umetegemea. Wana Padre Pio, naomba tuwe tofauti sisi. Ninawaomba sana tuwe tofauti sisi. Tutegemee Mwenyezi Mungu, tuegemee kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoegemea kwake Mwenyezi Mungu, mambo yetu itaenda vizuri. Tutambue kwamba hatuwezi bila Kristo, na hakuna chochote tunaweza fanya bila Kristo. Hakuna. Sikiza neno la Mungu liko very clear. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu yeyote, nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Bila Mwenyezi Mungu hatuwezi fanya chochote. Bila huyu Kristo hatuwezi fanya chochote. Hatuko complete. Hatuko complete. Lazima sisi sio mradi wa kujitegemea wenyewe. Sisi ni tawi. Nyenyekea. Nyenyekea. Mwana Padre Pio, nyenyekea. Tunyenyekee mbele zake Mwenyezi Mungu. Tunaponyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, utaona matunda ambayo tutazaa. Ndio maana unaona sisi ambao tumeunganika na Mwenyezi Mungu, hata watu wanashangaa tunaishi namna gani. Kwa sababu hata tukiweko kwenye maisha magumu, unapata huyu mzabibu mwenyewe anajua vile atatoa, atatuletea maji, hizo mizizi zake tutapata. Mwenyewe anajua, mwenyewe anatufungulia njia. Usijitenge na Mwenyezi Mungu. Wana Padre Pio, usidhubutu kujitenga na Mwenyezi Mungu, utaumia. Wana Padre Pio, usidhubutu kujitenga na Mwenyezi Mungu, utaumia. Kaa karibu na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kaa karibu na Mwenyezi Mungu. Tunaunganikaje na huyu Mwenyezi Mungu? Tunaunganika na huyu Mwenyezi Mungu kwa njia ya neno lake. Mwana Padre Pio, kama mwana Padre Pio, jambo la kwanza ni kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu, kusoma haya masomo ambayo nawapea kila siku. Jamani, tuweke bidii kuyasikiliza na kusoma. Hata soma pia, ninasoma kweli, lakini wewe chukua Biblia yako soma. Soma ile neno lake Mwenyezi Mungu likujenge. Jamani, tukiangalia, tukijua vile najitolea, hata kama niko na programu tight, lazima nijipange vile nitatoa somo mapema, msikose kupata somo. Kwa hivyo tumie fursa kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaunganika na Mwenyezi Mungu na Kristo kupitia neno lake.
Unaunganika na Mwenyezi Mungu kupitia sakramenti za kanisa, Ekaristi, kwenda kitubio na sakramenti zingine za kanisa. Najua wana Padre Pio hamjaniaibisha, wote, karibu wote mnapokea Ekaristi. Tunaunganika na huyu Kristo kupitia njia nini? Ya Ekaristi. Kushiriki misa takatifu. Usiwe unakosa misa Jumapili. Jumapili ni lazima fika kwenye misa. Hizi siku zingine jaribu kufika kwenye misa kulingana na mahali unafanya kazi nini na nini, jaribu, lakini Jumapili ni lazima. Haya, tenga muda wa kwenda adoration. Unaweza fuata ratiba ya parokia yako au kulingana na muda wako, nenda kama kanisa zetu zimefunguliwa, adoration chapel zimefunguliwa, nenda kaabudu Yesu wa Ekaristi, nenda kaunganika na Yesu. Hapo ndo tunapata nguvu. Tunaunganika na Mwenyezi Mungu na huyu Kristo kupitia maisha matakatifu. Kupitia maisha nini? Matakatifu. Maisha matakatifu. Je, maisha yako ni matakatifu? Kupitia maisha matakatifu. Tuishi maisha matakatifu. Tuige watakatifu. Ni watu walikuwa watu kama sisi, wakaishi hapo ulimwenguni, wakampenda Mungu, wakaunganika na Mwenyezi Mungu, wakazishika na amri zake. Hivyo ndio inatakana tuishi takatifu. Kupenda, tunaunganika na Mwenyezi Mungu kwa njia ya kipekee. Naongea juu ya sakramenti ya kitubio. Tupende kwenda kwenye sakramenti ya kitubio. Tuwe safi. Tuwe nini? Safi. Tusipuuze. Usikae tu bila kwenda sakramenti ya kitubio, unajiharibia maisha. Usijiunganishe na vitu zingine. Usijiunganishe na miungu, usijiunganishe na vitu za wachawi, za uganga nini. Kama uko nazo tupa, ama ulete ni tupe. Tupa, haitakudhuru. Niambie kama uko mbali, niambie, nitasali, haitakudhuru. Utakaa vizuri. Tegemee Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tumejua kwamba hatuwezi tukazaa matunda bila kuunganika na nani? Na Kristo. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwe nje kama tawi litupwalo nje hata likakauka. Watu huliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. Kai, mi sitaki nitupwe niungue. Kwa hivyo nitazaa matunda. Wana Padre Pio tuzae nini? Matunda. Na pia tunapounganika na Mungu tumeambiwa, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Tuko na vitu vingi za kuombea. Kuna vitu nyingi za kutaka Mungu atupee, za kuomba Mungu atupee. Kwa sababu tuko na vitu vingi za kuomba Mungu atupee, basi tukae ndani yake ili maombi yetu iweze kufika kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, tujiulize, je, niko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yangu? Kama kuna mahali tumejichanganya, kama kuna mahali hatuko vizuri, tunaomba toba na pia Tunakataa hizo njia na kujiunganisha na Kristo. Tunakataa hizo story na kujiunganisha nani? Na Kristo. Tuombe siku ya leo. Ni tunaposali na tunapotafakari neno la Mungu, ni kujiuliza kweli, mimi mwana Padre Pio nimeunganika na Mwenyezi Mungu? Wewe unajitambua vizuri sana, unajijua vizuri sana. Jiulize hilo swali na uweze kujibu. Jiulize hilo swali na uweze kufanya nini? Kulijibu. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa hawa wana Padre Pio. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yenu. Naachilia ule moto wake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Nikianza kusimama kinyume na mabaya, nikianza kusimama kinyume na nguvu za giza, nikianza kusimama kinyume na vitu za kishetani, naanza kubomoa na kuharibu mabaya yote iondoke, vitu za kuwatesa za kishetani ziondoke, na ziharibu zote in the mighty name of Jesus. Mungu, si kwenye tafakari ya leo tunaomba kuunganika na wewe. Naomba kuunganika na wewe Mwenyezi Mungu. Wana Padre Pio wanaomba wakae ndani yako na ukae ndani yetu, tuwe kitu kimoja, ili mwenendo wetu, maneno yetu, chochote ambacho tunafanya kiongozwe na wewe Mwenyezi Mungu. Mungu, sisi ni matawi na tawi haliwezi kuishi bila mzabibu. Tunajiunganisha na wewe. Mahali popote tulikuwa tumejitenga na wewe, Mungu utusamee na uturudishe kwenye njia. Tunajiunganisha na wewe. Tunajiunganisha na neno lako, tunajiunganisha na sakramenti zako, tunajiunganisha na huduma yako. Umetuambia tukikaa ndani yako nawe ndani yetu, tukiomba chochote utatupa. Mungu, hao wana Padre Pio wako na mahitaji mengi. Ninawaombea uponyaji, wagonjwa katika nyumba wapone. Ninawaombea ushindi, ninawaombea mema. Naomba Mungu kawapiganie katika maisha yao. Mambo mengi, maombi mengi wameleta katika mikono zangu kama mlezi wao. Mungu, naifikisha kwenye altari yako. Naomba uweze kujibu, njia zao zifunguke, wapate ushindi, wapate mazuri na wapate muujiza mkubwa kutoka kwenye altari yako. Tunakutegemea wewe Mungu. Ninakutegemea wewe Mungu. Katende na katende kabisa katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Kazi yako ya uponyaji iendelee. Tufungulie njia na utujaze upendo ili tuendelee kukaa pamoja kama familia moja ya wana Padre Pio. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio nakushukuru, endelea kutuombea kila wakati. Tuombee kila wakati. Na kwa njia ya kipekee tuombee tuzidi kuunganika na Mwenyezi Mungu, tuunganike na Kristo kama tawi. Tusijitoe kwa Kristo, tuunganike na huu mzabibu ambaye ni Kristo, tuunganike naye kabisa. Na pia maombi yetu aweze kujibu yote ambayo tunaomba, Kristo aweze kuyajibu. Mama Bikira Maria, wewe ambaye ulimbeba Yesu kwenye tumbo lako, tuombee ili tuzidi kuunganika na huyu Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi katika maisha yetu ya kila siku. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu awalinde, Mungu awakinge na bato shetani, tuendelee kupata amani, tuendelee kusali na kweli tuunganike na huu mzabibu ambaye ni Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, asanteni sana.